Wazazi na hata walimu. Kimathi, kwako.
Naam, Lofty, niko katika shule ya upili ya Kagumo na hii shule ni mojawapo wa shule ambazo zimefanya vizuri zaidi katika kaunti hii ya Nyeri, kwani kuna wanafunzi 19 ambao wamepata alama ya A na wengine 100 ambao wamepata alama ya A-. Na moja kwa moja tu ningependa kuungana na mwalimu mkuu katika shule hii ili akaweze kutueleza shule hii imeweza kupata matokeo ya aina gani. Karibu sana katika runinga ya NTV. Naona umefurahia sana, hebu tueleze matokeo ya mwaka jana ambao ulipita, matokeo iko namna gani?
Matokeo ya mwaka huu ni ya kuridhisha na tumefurahi kwa sababu tulikuwa na wanafunzi wengi 400. Last year tulikuwa na 349, na kulingana na hata kama amedrop kidogo na 0.2 tumetosheka, na tunaambia Mungu ni asante kwa sababu tulifanya juhudi zote na walimu wangu tukajikakamua na tukapata result mzuri.
Pengine unaweza kutuambia ni wanafunzi wangapi ambao wamepata A, alama ya A?
Wale wamepata alama A ni 19, 100 wakapata A minus, 112 wakapata B plus. Yes.
Na pengine mmeweza kuhit ile target yenu ambayo mlikuwa mmeweka?
Kidogo tu tumeteremka kidogo kwa sababu target yetu ilikuwa 9.8 na tumepata 9.6, na ni kawaida tu kwa sababu klasi zote mwaka yote tuko sawasawa. Mwaka huu lazima turudi pamoja na walimu tukae chini tuone ni mikakati ile 9.8. Yes.
Na pengine ni subjects gani ambao mmeweza kuperform vizuri?
Subjects zile zimeperform improvement kwa sciences, physics, pia Kiswahili, agriculture, computer na geography. Yeah.
Pengine wito wako kwa wazazi na kwa wanafunzi kwa jumla ni upi?
Kwa wazazi nataka kuambia wakuwe pamoja na shule, wa support programs za shule, kujitolea kama mzazi, na wanafunzi nao wawe na nidhamu na kujitolea sacrifice, na weke mambo ya Mungu mbele ndio kazi itendeke.
Na asante sana Lofty, huyo ambaye nimeweza kuzungumza naye ni mwalimu mkuu katika shule kuzunguka mashule mengine katika kaunti hii ya Nyeri, na nitakuwa tu hapa tu moja kwa moja kukujuza mengi zaidi kuhusiana na matokeo ya mwaka jana. Kwako Lofty.
Na asante.